Ungeniacha nizungumze nimalize, na mimi nimekuomba wewe kama mfariji, hebu tusikilize tunasema nini, alafu baadaye utatujibu. Zetu wa damu, watu tuna machungu, na ninataka niwaambie viongozi wangu, hasa mkuu wa wilaya, unayo nafasi kubwa sana huko mbele. Jaribuni kumshauri rais kile kitu ambacho watu wanakisema, na msiogopeshe watu wasiache kuzungumza. Hamtaweza kutibu hili tatizo. Tatizo hili acheni watu wafunguke, wazungumze kile kitu ambacho wamekiona. Tumezika watu leo, huwezi kuzungumzia habari ya mwendokasi wakati umenizika mimi. Mwendokasi shingapi? Watu tuna uwezo wa kuchangia, tumetoa bei, tumetoa sisi wenyewe kodi zetu, lakini kwa sababu watu hawajasikilizwa ndio maana tumefikia huko. Tutafute resource. Kwa nini watu wamefikia huku? Tunao vijana wengi wamegraduate vyuo, wako humu ndani, hawana kazi za kufanya. Serikali hajiulizi kwa nini hawa watu wanafanya kazi gani? Wapeni vijana kazi za kufanya, wapate kitu cha kupoteza. Hamtaweza kuona hichi kitu kinaingia, watu wanaingia barabarani, hawataweza kuingia kwa sababu hawana cha kupoteza. Na ndio maana unaona vijana wengi wanaingia barabarani, hawana cha kupoteza. Na serikali wanapokuwa wanapeleka mawazo yao hawasikilizwi. Watu tumezungumza sana kuhusu uchaguzi. Uchaguzi kwanza, tumeanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wamesema tumekuwa tukifanya uchaguzi ambao sio wa haki. Serikali ikasema tutarekebisha, ikarekebisha baadhi ya vipengele, lakini vipengele vingi ikaviacha. Tukasema tuingie kwenye uchaguzi, lakini watu walichokiona kipindi hicho cha uchaguzi wa serikali za mitaa hakikuwa sawa na matarajio waliokuwa wanatarajia. Unategemea hichi kitu kweli tutafika kwa mstakabali huu? Ndugu zangu viongozi, nchi imevimba, wala tusidanganyane. Nchi imevimba haswa, na watu hapo wanashindwa tu kuzungumza. Watu wanashindwa kuzungumza, wanaogopa. Lakini kingine, mkuu wa wilaya, ni kuombe kitu. Wewe ni mfariji hapo ulipo, usitake kuzungumza kwa tempa, zungumza kwa utaratibu, pokea maoni ya watu, uwasikilize watu wanasema nini, alafu kisha umshauri Mheshimiwa Rais ajue namna ya kufanya. Hebu tujaribu twende sawa. Hii nchi ni ya kwetu sote. Hii nchi Naomba kwanza mkuu wa wilaya usinitoe kwenye utaratibu wangu. Ni sahihi, lakini bado sija present hoja yangu. Naomba unisikilize tena unilinde kwa sababu wewe ni mlinzi wa watu.